Hujambo na karibu, hii ni Watamu Super Online TV. Niite Samson Mzungu. Na kipaji leo basi tuko na msanii wa gospel. Dada wanakuita nani?
Naitwa Janice Chosen.
Janice Chosen.
Yes.
Labda uongee mawili machache kulingana na kazi yako ya muziki.
Ningependa kusema kwamba muziki nilianza nikiwa darasa la tatu na nilianza kuandika nyimbo zangu mwenyewe nikiwa at the age of 9 years. Hapo ndo nilianza kutunga nyimbo zangu mwenyewe polepole. Alafu pia nashukuru Mungu, wazazi wangu pia walinipatia backup ya kufanya muziki. Alafu wakanipeleka kwaya wakati huo. Unajua wakati huo watu walikuwa waimbi wakiwa wadogo, kwa tunaona watu walikuwa wanaimba watu wazima kama kina Mary Atieno, The Kasangas, hao ndio watu kwa wanaimba wakati huo. Kwa hivyo nikapelekwa kwaya AIC Changamwe, hapo ndo nilianza kuanza uimbaji wangu. Yeah.
Ni sawa sawa. Na kanisa yako umetuambia inaitwa
Maximum Miracle Center Watamu.
Maximum Miracle Center, ndo kuna hiki kipaji. Na niliangalia kazi zako zilikuwa ni kazi ambazo ni nzuri zaidi. Labda video zako pia ni video ambazo ziko na mvuto wa hali nyingine tofauti kabisa. Na unaweza kuongelea vipi huyu producer yako ni yupi ama tumjue pia na sisi?
Okay, naweza kwanza nashukuru Mungu kwa video producer wangu anaitwa GK Macharia. Video zake nashukuru kwa sababu kazi yake ni nzuri na kupitia video zenye amenifanyia nashukuru Mungu kwa sababu last year niliweza kuwin video yangu inaitwa Tunakuinua, ilipata one of the nomination katika Atlanta Awards, Praise Factor Awards, alafu ikafikia final nikawin. Alafu pia nashukuru Mungu mwaka huu nina nyimbo yangu ambayo iko kwa YouTube inaitwa Nina Haja Nawe, pia imekuwa nominated one of the songs katika Praise Factor Awards. Nimepata 3 nominations na one of the nomination ni Video of the Year.
Wow. Hapo basi mtazamaji, ni kwamba hayo mambo ulikuwa huyajui, lakini sasa kufuatilia zaidi, ingia YouTube hapo. Una search nani YouTube yako?
Janice Chosen.
Janice Chosen, utaona hizo kazi. Hizo kazi nakwambia ni kazi nyingine nzuri kabisa, ni kazi ambazo tushaziona pia sisi zimetufurahisha, ni kazi nzuri. Kwa hivyo ukiangalia kazi zake utaziangalia kwenye YouTube, Janice Chosen. Na kulingana na challenges ambazo unaziface wewe kama msanii.
Challenges ni nyingi. Kama nakumbuka albamu yangu ya kwanza niliweza kurekod 2015. Na kipindi hicho nikirekodi hiyo album nilikuwa niko nje, nilifanya audio yangu South Sudan. So wakati ule kipindi ile nilikuwa niko nje, nilikuwa napata shida ya kama kufanya live interview hapa Kenya. Kwa hivyo nilikuwa mara nyingi naweza pata hata kama ni mwaliko wa kwenda kuhudumu mahali hapa Kenya, lakini kwa challenge wakinipigia simu ama wakinitafuta wanapata niko nje. Kwa hivyo fan base kidogo yangu ilikuwa inaenda chini.
Okay, ni sawa sawa. Na kusema ukweli basi alikuwa yuko nje, lakini saa hii bado tuko naye hapa na bado tunaendelea kumhoji atuambie, je, kuna kazi zingine ambazo tunatarajia karibuni ama inakuwa vipi? Na kulingana na kazi zako saa hii mashabiki wako watarajie nini?
Nataka niwaambie kwamba kwa yote tunatarajia Mungu na kesho yetu ni Mungu anajua. Kwa hivyo wacha tu tuombe Mungu na tunaamini Mungu ya kwamba very soon kazi mpya zitajitokeza zenyewe kwa wakati wake.
Oh, kwa hivyo tuwe na hope.
Yeah, tukue na hope.
Ni sawa sawa.
Yeah.
Na kuhusu swala la collab, je, ushawahi kufanya collab?
Sijafanya kolabo lakini niko na kolabo ambayo iko njiani bado inaiva, inafanya na one of my sister anaitwa Maggie Chosen, na kwa hivyo Mungu akipenda hivi karibuni tutatoa.
Mbona uliamua usitoke nje kama udate tu na ndugu yako?
Actually si dadangu vile, lakini ni one of my covenant sisters, na ni mtu ambao nimesoma naye shule moja, tulisoma naye high school. Kwa hivyo amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu na tumekuwa tukitiana nguvu sana katika hii safari ya muziki. Yeah.
Okay, ni sawa sawa kabisa. Labda pengine na mawili matatu ambao kwambia wale wasanii wadogo ambao wako pale chini ambao wanakosa ile exposure. Je, unaweza kuambia vipi?
Naweza kuambia kwamba watumainie Mungu kwa sababu Biblia inasema kwamba God's time is the best. Na pia tunajua kwamba Mungu ndo anapeana vipaji. Okay, katika hii safari ya usanii naweza sema kwamba kila mtu anakuanga na changamoto zake, lakini despite of the challenges, wa keep on kupress on, tuendelee kuamini Mungu ya kwamba wakati utafikia ile ndoto itatimia. Kwa hivyo wasivunjike moyo.
Okay, ni sawa sawa basi. Ikiwa wewe ni msanii ambaye unaanza chipukizi, basi tia juhudi kwa sababu kila jambo linataka juhudi kama nilivyokuambia mwanadada hapa.
Kwa hivyo usikae mbali, tunamalizia malizia hapo. Labda pengine unaweza kutugusia kitu kidogo ambao tukasikia kutoka kwako.
Tunakuinua Bwana, tunakupa sifa, tunakuinua Bwana, tunakupa sifa kwa yale umetenda maishani mwetu, tunakushukuru kwa yale umetenda maishani mwetu, tunakushukuru. Mshukuruni Bwana maana ni mwema aliyetukumbuka.
Basi hata mimi nimesikia kuguswa sana kwa sababu hiyo nyimbo kweli ina mvuto. Okay, labda tukimalizia ni kwamba kuna hii issue ya kuwa maproducer mbalimbali ambao huwa wanawafanyia production hizo kazi zenu. Huwa wengi wao ni wale ambao mtu labda pengine anataka labda kuwe na uhusiano baina wewe na yeye ndo kazi yako iende. Je, kulingana na hizo challenges hizo unasema vipi ama ushawahi kuzi experience?
Challenge kama hizo sijazi experience. Mentor wangu katika mziki, nilivyoingia katika mziki aliniambia kwamba discipline inakuanga kitu ya kwanza na mziki. Alafu pia before niingie studio nilichukua time ya maombi. Kwanza nikaomba Mungu aniconnect na watu ambao watanisaidia ku reach my destiny. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, producer wangu wa audio wanaitwa Bwene Eve Production ambao ni Agunda Bwene Akweyu, Bwana Evelyn Wanjiru, wamekuwa mentors katika mziki wangu, na tangu niingie katika ile studio sijaona changamoto yote, sijaona kama kuna delay katika mziki, sijaona mambo kama haya yamefanyika. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Unajua unapoomba Mungu, Biblia inasema kwamba kile unachoomba ndio Mungu anakupatia. Kwa hivyo nashukuru Mungu, umbali huu Mungu amenileta, sijapatana na tapeli yoyote katika mziki.
Okay, ni sawa sawa kabisa. Tukiwa basi tunafika kikomo ya interview yetu ya leo, basi usikae mbali, Watamu Online TV tukukuletea mengi zaidi. Subscribe, share na comment. Asante.